Ninawasalimu popote mlipo, wapenzi watazamaji wa hichi kituo, hamjambo. Happy Labor Day. Happy New Month. Je, unasherehekea nini hii leo siku ya wafanyakazi ya Labor Day? Unaweza ukaniambia hapa chini. Pole sana, sauti yangu si nzuri, homa inazidi kunilemea bana. Asante sana Bwana Wilson Opemi kwa machungwa na ndimu ambazo uliweza kunitumia, ndizo hizi ambazo ninazidi kukunywa ili sauti yangu iweze kurudi sawa. Ninashukuru kwa hilo. Watazamaji wangu, leo ni siku ya kusherehekea wafanyakazi duniani. Kenya ni miongoni mwayo ama ni miongoni mwao wa wale ambao wanasherehekea siku hii ya wafanyakazi. Na siku hii ya wafanyakazi, William Ruto na utawala wake waliamua kwamba wapeleke sherehe hii upande wa Vihiga County katika shule ya upili ya Chavakali Boys. Kulingana na taarifa ambazo ninapokea kutoka kwa ground, Wakenya na wananchi walisusia kufika kwenye ule uwanja wa Chavakali Boys, mahala ambapo Rais William Ruto na utawala wake wa Kenya Kwanza wapo kusherehekea siku ya wafanyakazi. Na kipindi ambapo ninasema kwamba wananchi waliweza kususia, niko na ushahidi, na ushahidi wenyewe ndio huu. Siku ya wafanyakazi, kwa kawaida wananchi ambao wanaenda kwenye ule uwanja wa kusherehekea Labor Day huwa wanavaa nguo zenye rangi ya purple. Lakini cha kushangaza hii leo, leo ni siku ya wafanyakazi, lakini uwanja mzima upande wa Chavakali umevaa nguo za yellow, shati ya yellow, scarf ya yellow, kofia ya yellow, ishara kwamba waliofika kwenye ule uwanja walilipwa ndiposa kufika. Iwapo serikali haingeingia kwenye mfuko wake kuniradhi, iwapo serikali haingeingia kwenye mfuko wake na kutoa pesa kisha kuwaunga wananchi kufika kwenye ule uwanja wananchi hawangefika. 99% ya crowd ambayo ipo kwenye ule uwanja ama ambayo ilifika kwenye ule uwanja wa Chavakali Boys walilipwa. Angalia picha kama hizo, mpenzi mtazamaji. Hizi ni picha za moja kwa moja ambazo tunaambiwa kwamba historically Labor Day is meant to celebrate milestone made by workers, challenges and possibly solutions of their daily encounter. Unfortunately, in Vihiga, the theme color for COTU, which is purple, unfortunately sio pink, ni purple. Mimi ni color blind by the way, kwa wale watu ambao mlisoma biolojia shule ya upili. Unfortunately, in Vihiga, the theme color of COTU, which is purple, has been overshadowed by the yellow UDA colors. Brother Francis Atwoli is cultivating environment to celebrate William Ruto's operation. The Vihiga meeting is more of UDA party leadership meeting than Labor Day. Ukiona huyu kiongozi mwenye ameweza kuzungumza hapa anasema kwamba kwa kawaida siku ya wafanyakazi duniani ni siku ambayo wafanyakazi husherehekea zile hatua ambazo wamepiga, na vile vile Wanasherehekea changamoto ambazo wamekumbana nazo kipindi ambapo wanafanya kazi kila kukicha, na vile vile wanasherehekea solutions ambazo wamepata au kipenda mianya ambayo wamepata kutatua yale matatizo ambayo yalikuwa yanawakumba. Lakini upande wa Vihiga mwaka huu, kwa kawaida siku ya kusherehekea wafanyakazi theme color ni purple, lakini ukiona kwenye picha ambazo nimekuwekea mwaka huu William Ruto amegeuza siku ya wafanyakazi imekuwa ni siku ya UDA. Watu wamevaa yellow. Inaonekana kwamba Francis Atwoli ameamua kusherehekea mateso ambayo William Ruto anawapea Wakenya. And that is the reason as to why nimeweza kuwaeleza kwamba wananchi walisusia kufika kwenye ule uwanja, kitu ambacho kilibidi serikali kuingia mfukoni zaidi, kutoa pesa, kuita majirani upande wa Chavakali na Vihiga, kuwapea pesa na kuwapea caps na kuwapea sheti na scarf, wanawaambia ingia kwa uwanja. Yaani ni jambo la kusikitisha kuona kwamba Bwana Francis Atwoli ameuza Wakenya badala ya kusherehekea wafanyakazi na badala ya kumwambia Rais William Ruto kwamba punguzia Wakenya mzigo, teremusha gharama ya maisha, wapee wananchi kazi. Atwoli ameamua kusherehekea mateso ya Wakenya ama ameamua kusherehekea mateso ya William Ruto ambayo William Ruto anawapea wananchi wa Kenya. In fact, ukitaka kujua ni kwa nini wananchi hawakutaka kufika kwenye uwanja huu wa Chavakali Boys upande wa Vihiga, kuna wananchi wawili watatu ambao wamezungumza na vyombo vya habari. Wamesema kwamba wao hawaoni chochote cha kusherehekea hii leo siku ya Labor Day, kwa sababu utasherehekeaje kipindi ambapo unaingia kwenye petrol station, lita moja ya petroli ni shilingi 200. Utasherehekea nini ukiingia kwenye supermarket? Tukianzia unga wa kupika, tuende unga wa uji, tuende sukari, tuende kila kitu kimeweza kuongeza bei.
Biashara Nyeri, hakuna kitu nasherekea, kwa maana kila kitu iko juu. Ukienda kwa petrol station ni shilingi 200. Ukienda kwa supermarket huwezi nunua kitu, sukari ni 300. Hata wakati kwa mbeleni hivi, wakati wa Uhuru Kenyatta na Kibaki na Uhuru na nani, tulikuwa tukipatiwa miti hapa Muringato. Siku hizi hakuna kitu. Kwa hivyo siwezi celebrate anything.
Hizi ndizo sababu ambazo zilichochea wananchi kutofika kwenye ule uwanja wa Chavakali, kwa sababu Wakenya waoni ni kipi ambacho wataenda kusherehekea. A big number of Kenyans, they are unemployed. Most of them, they were laid off from their job opportunities, from the companies that they were working because of high taxation. Wengi waliweza kufutwa kazi baada ya hii serikali kuongeza ushuru. Wazazi wengi wako nje. Nimetangamana na wazazi wawili watatu hivi kwenye stani ya magari kipindi ambapo watoto walikuwa wanarudi shuleni. Wazazi wanalia karo, wazazi wanalia karo imeongezeka, wazazi wanalia nauli imeongezeka barabarani. Mtaniwia radhi na meza hivyo ili kuosha koo. Alafu sasa ni kipi ambacho kitafanya hawa wazazi ambao wanalia waende kwenye uwanja Wa Chavakali eti kwamba wanaenda kusherehekea siku ya wafanyakazi. Rais wetu wa Kenya ni mtu ambaye anaunda matatizo alafu atajifanya kwamba yeye ndio mesia wa kutatua yale matatizo ambayo aliweza kuyaunda. Sasa utampata hii leo si, hii siku ya wafanyakazi akisema kwamba atapunguza sijui nini, sijui ameunda ajira. Ajira zipi ambazo ameweza kuunda kipindi ambapo taarifa zidanganyi, uchumi unazidi kukua kwenda nyuma. Wapenzi watazamaji, siku ya wafanyakazi ambayo kwa kawaida wafanyakazi huvaa nguo za purple, not pink, not yellow, imegeuzwa. Wafanyakazi siku hizi wanavaa nguo za UDA. Ule mkutano wa wafanyakazi upande wa Chavakali Vihiga umekuwa hijacked na chama cha UDA. They are now going to celebrate mateso ambayo wameweza kuwapitishia wananchi wa Kenya. Ladies and gentlemen, Wakenya kote nchini hawana chochote cha kufurahia. Utafurahia nini kipindi ambapo asilimia kubwa ya wananchi haina kazi? Umeongeza gharama ya maisha, bei ya mafuta. Wafanyabiashara siku hizi nyanya, vitunguu, sukuma zimekwama, hazinunuliwi kwa sababu hakuna kazi. Wale ambao wanapaswa kununua hawana pesa kwa sababu hawana kazi. Then here you are claiming that you are the president, you have transformed Kenya. Are you transforming Kenya backwards? That is the reason as to why Wakenya walisusia kuenda Chavakali, ikabidi serikali kutoa pesa kuwanunua wananchi, kumobilize ground kuenda kumsherehekea William Ruto na chama chake cha UDA upande wa Chavakali Boys instead ya kusherehekea siku ya wafanyakazi. Ladies and gentlemen, wewe unafurahia nini hii siku ya wafanyakazi? Mimi sioni chochote cha kufurahia. Unafurahia nini kipindi ambapo gharama ya maisha imepanda? Unafurahia nini kipindi ambapo bei ya mafuta imepanda? Unafurahia nini kipindi ambapo wazazi wetu hapa nje wanalia? Utawala huu umewatesa wananchi. Atwoli badala ya kusherehekea siku ya wafanyakazi na kuambia serikali iweze kuongeza wananchi mshahara, haswa wale ambao wameajiriwa, anaenda kusherehekea mateso ya William Ruto. What can you tell President Ruto and what can you tell Francis Atwoli? Endelea kusubscribe, endelea kulike video. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Asanteni sana.